Fala wewe, nikulipe 500 na nikupe job ya survey pia ulipishe tena, kwani wewe ni manzi yangu? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So mimi hapa TikTok huwa na offer civic education na huwa na offer for free. Ndio maana nimetengeneza hizi content ili wakati unawasiliana na mimi una gauge my expertise, ili unajua kama nitaweza kusuluhisha kitu yako. Ujue unapoenda kwa daktari, hata kama ni swali unamuuliza, huwa anakulipisha consultation fee, kwa sababu kuna muda yake iko pale, pia kuna intellectual property yake iko pale. Hakuna daktari ambaye unamwambianga hebu nitibu nione kama nikipona sasa naweza kupea kazi. The same way Njogu Surveyor huta nini, it is not fair kuniambia sasa ni kuexplainia the whole process after nimemaliza ili ujue kama sasa utanilipa 500 consultation. Ndio maana nailipisha upfront. Tumepatana? Sasa tujue civic education ni free hapa wakati inapewa kwa public, lakini unaposhika namba yangu kunipigia tuwasiliane naye 18 minutes, hiyo lazima ilipe consultation. Nilisema kama unanipigia kuniuliza service ni pesa ngapi, kunipigia kuniuliza land search ya Makueni ni pesa ngapi, kunipigia kuniuliza boundary conflict Kajiado County utalipisha pesa ngapi, hiyo ni free. Lakini kunipigia to consult na wewe unanunua shamba ama uko in the process ya boundary conflict, unaniambia kutaendaje, ama unataka kuamendiwa shamba yako, unataka nikueleze, hiyo inaitwa consultation na lazima hiyo ujumbe ilipiwe. Mimi sijaipata for free. I've taken 6 years in campus and over 7 years work experience ili nipate hii maneno. Ujue hakuna cha bure, kwa sababu vyenye unaendanga soko unanunua kitunguu, kwa Njogu Surveyor ukitaka ukichukua namba yake akupe advice, hiyo ndio vitunguu, hiyo ndio nguo mimi nauza, hiyo ndio mboka yangu. Na sasa hiyo advice, that is what feeds my family, na hivyo ndivyo huwa, that is how I pay my bills. So unapo nipigia alafu ni kuambia kuna consultation fee, alafu uniulize, hey, kwani wewe unataka unaweka pesa mbele hata ya swali? Swali yako ni important, pia pesa zangu ni important. Na hope before uniulize swali umescroll my videos, umegauge, umesikiza content, kwa sababu ukisikiza tu video moja uchukue namba unipigie, utakuwa nini? Hutakuwa unajua mai kama naweza jibu. So before unipigie, watch video kama 10, shika vyenye naeleza, na kama unasikia kitu tofauti ama kitu sijasema ukweli, pale kwa comment section enda ucomment, na kama nini, kama iko positive wewe unaongeza kitu ingine. I read all the comments na nitaweza nini, nitaweza kumake my ruling. So unapokuja kuniambia ati mimi ati nakupigia only 18 minutes natumia credit yangu, wewe ni wewe umesikiza content yangu ukapata chenye nauza ukataka kunipigia nikupe personal, ni sasa tuelezane personally. So hiyo lazima ulipe consultation, na hiyo ndio hiyo. Mimi kuniambia ati wewe unatumia credit yako, hiyo ni that is insulting, kwa sababu pia mimi nimetumia muda wangu, nimetumia light kamera zangu, nimetumia my intellectual property, nimetumia masaa yangu, nimepea knowledge yangu. So by the time unaniambia umetumia bando zako credit yako kunipigia, that is not fair, kwa sababu credit si mimi unalipa, hiyo inalipa kwa Safaricom. Alafu kuna hawa watu wana hunt information, especially brokers. Unapigia mtu mmoja anakuuliza, una compare bei na mwingine, inaitangwa fishing for information. Fishing si mbaya, lakini fish kama ushalipa consultation ya 500. Tumepatana? Junani sasa ukipopo unakuja unaniuliza ujumbe na kueleza, unaenda kwa mwingine, unaenda kwa mwingine in the promise that unaniambia that hutalipa hiyo 500 juu utakuja kunipea kazi. And I've realized watu wenye wanakataa kulipa consultation ya 500, hao ni jokers, na hiyo inanisaidia at least kudifferentiate between jokers and serious men. Na watu wenye wako serious na anajua surveyor nini, anajua maana ya surveyor na anaheshimu hiyo hustle, hakuna mtu watalipisha 500 alalamike. Na kama maybe nini ba, nini tuko hard economics time, kama maybe una hiyo 500, niko na free videos, nina nini that I have free content on TikTok. Si video nimetengeneza over 580 videos. Pia pale kwa YouTube channel nina content ambayo tena ni free.
Ile content pale kwa YouTube utapata kwenda in my YouTube channel, unaenda kuwatch how to buy a land without being scammed, the due process of buying a parcel of land, alafu unaangalia repercussions za kutofanya the due diligence na vyenye unafaa kuconfirm your beacons, kwa nini unafaa kuconfirm na geographical coordinates. Again, pia nini, pia kuna content kadhaa kadhaa za financial advice. Juu najua nataka siku moja ukuwe financial educated so that we may boost the financial literacy level in the community, so that one day all of us will attain our financial freedom. Sasa kuenda in that YouTube channel, unaenda kwa YouTube search browser, una type haya maneno kama jina moja, unaanza na @financialliteracyclass101. Ukitype hivyo utapata my YouTube channel. I have over 600, over 570 videos, road to K4 subscribers in a blue theme. Thank you.